TAHFEEDH online madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo iloja.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallama. Bila shaka ndugu zangu, mnaendelea vizuri kabisa mkiwa na afya njema, wallahi alhamdu. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametuhifadhi kwa neema zake na baraka zake, bado tungali tunasalia tukiwa na afya njema maridhawa. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ni TAHFEEDH Online Madrasa, kituo pekee kinachokupa fursa adhim ya kuweza kujifunza dini tukufu ya Kiislamu kupitia mitandao ya kijamii. Leo ni tarehe 30 Dhulqaada mwaka 1447 Hijiria, sawa na tarehe 17 mwezi Mei mwaka 2026 Miladia. Karibu sana katika mwendelezo wa darsa ya sira, mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tunajifunza zaidi historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, tunajifunza zaidi yale mengi mazuri walioyapitia masahaba, lakini kadhalika tunajifunza yale ambayo kimsingi viongozi wetu, nikimzungumzia kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, jinsi walivyo struggle katika kupambania Uislamu mpaka sasa. Tunakwenda kujifunza changamoto mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutana nazo wakati akilingania Makuraish katika mji wa Makka. Tunajifunza zaidi jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokataliwa na watu wa kabila lake, alivyokataliwa na baadhi ya ndugu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukata tamaa. Yapo mengi sana ya kujifunza katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka darasa ambalo tulilolijifunza nyuma, kwa maana kwamba katika darsa ya nyuma iliyopita tuliyatazama mengi, shida mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walizipitia, ikafikia hatua mpaka wakawa wamekosa chakula ama wanakosa chakula na wanakula majani wanakula miti na kadhalika. Hii yote ilikuwa ni struggle ya kuweza kuupambania Uislamu uweze kusimama mpaka leo tunajiita sisi ni Waislamu. Kuna mambo mengi sana ambayo yamepatikana huko nyuma, yametokea huko nyuma, shida nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi sana amenusurika kufa. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanzia sehemu inayoitwa wafati Khadijatu ziwaji min ziwaji Sauda wa Aisha radhiyallahu taala anhunna. Tutakwenda kujifunza hapo biidhnillahi subhanahu wa taala. Kwa wale ambao wanafungua kitabu ambacho nimekituma katika group hapo, mnaweza mkafungua ukurasa namba 39 ama 38. 38 kwenye kitabu, lakini kama una scroll, maanake nakusudia hapa katika upande wa kompyuta hapa inanionyesha ni 39. Kwa hiyo 38 katika upande wa kitabu kule. Haya, wafatu Khadijata wa zawaju Sauda wa Aisha radhiyallahu ta'ala anhunna. Tunakwenda kujifunza kifo cha Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke ambaye amepambana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke ambaye ameishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali ya mapenzi mazito sana, mwanamke ambaye aliamua kujitolea sehemu yote ya mali yake kwa lengo la kuweza kuutetea Uislamu. Lakini tutakuja kujifunza pia zawaji Sauda, ku Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuoa Sauda wa Aisha radhiyallahu ta'ala anhunna. Fi sanati al-ashirati min an-nubuwati, minan nubuwa, katika mwaka wa 10 wa utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuwfiya as-sayyidatu Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha alifariki. Fahazina alaiha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhuzunikia sana Bi Khadija, aliumia sana juu ya kifo chake Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Huznan shadidan, huzuni iliyokuwa kubwa mno. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam aliumia sana baada ya Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha kufariki, kipenzi chake, msiri wake, mtu wake wa karibu, usingizi wake na kadhalika. Alihuzunika, si kuhuzunika peke yake, huznan shadidan, huzni kubwa sana ambayo iliumiza sana moyo wake. Liannaha, kwa sababu kanat tuhibbu, kwa sababu Aisha amin Khadija radhiyallahu ta'ala anha alikuwa akimpenda mno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo athari ya yale mapenzi yalimuumiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilimfanya ahuzunike sana Annabiyul Karim sallallahu ta'ala alaihi wasallam, alihuzunika mno tena sana. Watamna'u anhu adha aminna anhu adha Quraish, na Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa ndiye ambaye anamzuia madhara ya Makuraishi, yani Makuraishi walikuwa wakitaka kuja kumdhuru na nini, anawakataza kwa sababu ni watu ambao wanawafahamu. Na ukitazama background ama historia ya Khadija radhiallahu ta'ala anha, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuoa Bi Aisha, I mean, Bi Khadija. Khadija alikuwa ni tajiri na ametoka katika familia ambayo ni ya kitajiri, familia ambayo ni famous, familia yenye heshima. Kwa hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni rahisi yeye kuweza kupata ulinzi na kinga dhidi ya wale Makuraishi ambao walikuwa wakitaka kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, anasema kwa hiyo baada ya kifo chake na kadhalika, muda fulani ulipita, fatazawaja baada wifatiha bisaudata baada an tuwfiya anha zawjaha. Sawa sawa, eh? Sasa baada ya Khadija radhiallahu ta'ala anha kufariki, muda kidogo kapita, fatazawaja baada wifatiha bisaudata baada an tuwfi anha zawjuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Sauda, ndio eh? Akamuoa Sauda, na alimuoa Sauda baada an tuwfiya anha zawjaha, baada ya kufiliwa na mume wake ama baada ya mume wake kufariki. Kwa hiyo Sauda mume wake alikuwa amefariki, akaja akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo by that time Sauda alikuwa ni mjane by the way. Wakanat qad amanat billahi wa rasulihi, na wakati huo Sauda alikuwa ameshamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameshamwamini Allah tabaraka wa taala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khalafat aqaribaha, na akawapinga jamaa zake, kwa maana wale watu wake wa familia, akawa ameachana kuabudu na zile dini za babu yake, akawa amewapinga, amewakhalifu, ameachana na ile dini ya familia yake. Naam. Namba tatu anasema wa ba'du shahrin, ama wa ba'da shahrin, na baada ya mwezi mmoja kupita, aqada ala Aisha binti Abi Bakari As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha. Baada ya mwezi mmoja kupita, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunga ndoa na Aisha mtoto wa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ta'ala anhuma, Aisha na baba yake. Kwa hiyo akawa amemuoa Aisha mtoto wa Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuwa ni mkwe, si ndio eh? Wa Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo Abu Bakar anakuwa ni baba mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukitazama ilikuwa ni combination ambayo ni nzuri kimsingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana cheo cha utume, kadhalika ni kiongozi, si ndio eh? Lakini Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu ana cheo cha ubaba mkwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Si ndio eh? Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anamheshimu mwenzake kutokana na status yake. Abubakar alikuwa akimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ni kiongozi kwa muda ule, ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi wa dunia, wa ulimwengu, si ndio eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimheshimu Abubakar kama baba mkwewe. Unaelewa hapo eh? Ehe. Wa fi sabi'a min umriha. Sawa sawa. Na alikuwa naye yani aliishi naye huyu Aisha radhiallahu ta'ala anha katika umri wa miaka 7. Sawa sawa eh? Haya. Walam yatazawaj, namba 4, walam yatazawaj bikran ghairaha wadakhala fiha fil madina biha fil madina. Sawa sawa. Na baada ya mwezi mmoja walam yatazawaj bikran, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuoa mwanamke mwingine ambaye alikuwa bikra isipokuwa huyu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Wadakhala biha fil madina, na alimchukua akaenda naye Madina. Naam. Haya, tunaruka hapo twende katika khulasa hapa chini. Asema wa fi sanati al-ashirati tuwfiyat as-sayyidatu Khadija, mwaka wa 10 Bi Khadija alifariki radiyallahu ta'ala anha. Fatazawaja ba'daha Saudata thumma Aisha wa hiya fi sab'a min umriha dakhala biha fi al-Madina. Akamuoa Sauda, alafu baadaye akaja kumuoa Aisha, alafu akaelekea naye ndio akaenda naye Madina. Wafata ammihi, twende tukajifunze sehemu inayoitwa kifo cha ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kifo cha ammi yake hapa kuna historia kubwa sana lakini pia kuna funzo adhim la kipekee sana katika maisha yetu sisi, by the way, kama Waislam nishaendelea. Baada wafati Sayyidati Khadija, baada ya kufariki Khadija radhiallahu ta'ala anha, binahwi shahrin, yani hata mwezi, si ndio, ilikuwa ni karibu, yani kama mwezi mmoja hivi umepita, tuufia ammihi Abu Talib, Mtume akapata pigo lingine, akawa baba yake ammi yake Abu Talib akawa amefariki, baba yake mdogo Abu Talib akawa amefariki. Fahazina alayhi Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam alihuzunika sana. Sasa just imagine, kumbuka, sio kwa kuwa ni mtume wa Allah basi hapati maumivu, haumia anapokuwa anaondokewa na watu wake wa karibu, anaumia. Ni muda mchache, kama mwezi mmoja umepita, Bi Khadija amefariki, ambayo ukitazama background ya Bi Khadija alikuwa ndo usingizi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni mke wake ambaye pika pakua, eleka vizuri eh? Halafu imepita mwezi tu mmoja, ammi yake Abu Talib anafariki, ambapo huyo ammi yake ukitazama yeye ndo alikuwa anamkingia zaidi kifua kwa Makuraishi. Kwa sababu gani? Abu Talib alikuwa anaheshimika na wale Makuraishi. Abu Talib alikuwa ni mmoja katika viongozi wale wazee wazee ama watu wa Quraishi, watu wakubwa wakubwa wa Kikuraishi pale, alikuwa ni mmoja wao, ingawa alikuwa amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna baadhi ya madhara ambayo Makuraishi walikuwa wanayalenga moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib alikuwa akimkingia kifua Mtume sallallahu alaihi wasallam. No, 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 msifanye hivi. Kama mtakumbuka vizuri, mara ya kwanza kabisa Makuraish wamekasirika, wanakwenda kwa baba yake wanakasirika kutokana na maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Makuraishi ya kwamba msiabudu dini hizi kwa sababu huu ni ukafiri, hizi dini ni dini za upotovu, msiabudu masanamu, msiabudu dini za baba. Kwa hiyo maneno yale Makuraishi yaliwaumiza sana. Kwa mara ya kwanza, kama mnakumbuka, mtu wa kwanza kufuatwa na Makuraishi alikuwa ni Abu Talib, ammihi Abu Talib.
Wakamfuata akamwambia, bwana sikiliza bwana, tuna malalamiko tunakufikishia. Kijana wako huyu Muhammad kila siku amekuwa ni mtu wa kusema dini yetu, kuwatukana wazee wetu, kuwazungumzia vibaya, kutuambia sisi tumepotea, wazee wetu wamepotea. Yani kwamba kijana amezaliwa juzi, lakini sasa hivi anajikuta kwamba tayari kashaota mizizi. Tunakuonya, nenda kazungumze na mtoto wako aache hii tabia. Kama mnakumbuka, maanake mtu wa kwanza kufikwa alikuwa ni Abu Talib. Mara ya pili, kama mtakumbuka vizuri, Abu Talibi alifuatwa pia kwa mara nyingine ili waende wakampe hongo ama waende wakamuhonge pesa, wakampe zawadi yoyote na nini, ili awaruhusu waweze kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Abu Talib yote akawa amekataa. Na kama mtakumbuka kadhalika, katika ule mkataba ambao ulikuwa umeliwa na mchwa, sawa sawa, eh? Mtu wa kwanza kwenda kuwaambia Makuraishi ya kwamba bwana, mkataba wenu ambao mlikuwa mmeubandika, makubaliano yale mliokuwa mmeyabandika ya kutaka kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake, bwana, ule mkataba umeliwa na mchwa, na mimi nimeambiwa na mtoto wangu, mwanangu ameniambia kwamba ule mkataba umeliwa na mchwa. Kama mnamsadikisha, na mimi naamini Muhammad haongopi, twendeni mkauone. Kwa hiyo walivyokwenda kule, si ndio, eh? Wakaona vile vile, na yule Abu Talib akawaambia mwanangu hawezi kuongopa. Kwa hiyo maana tukitazama background ya Abu Talib na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni very friends, walikuwa ni watu wa karibu sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata favors nyingi mno kutoka kwa huyo ami yake. Kwa hiyo maana unaona ni wakati gani, ni wakati kiasi gani wa huzuni. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akapitia kipindi cha huzuni sana, lakini huzuni yako haiwezi ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naeleweka vizuri, eh? Tamam. Namba mbili anasema wasumia dhalika alamu amul huzun, mpaka ikafikia hatua ya kuitwa huo mwaka ni mwaka wa huzuni, yani kwamba kutokana na majeraha ya moyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyapitia, ikafikia hatua huo mwaka ukaja kuitwa ni mwaka wa huzuni. Liannahu, kwa nini umeitwa mwaka wa huzuni? Faqada fihi zawjahu wa ammahu wa ammihi, amempoteza mke wake ndani ya mwaka huo huo, kadhalika amekuja kumpoteza baba yake mdogo ambaye alikuwa ni mtu ambaye kimsingi ana umuhimu sana. Wakana ammuhu ya'taqidu sidqa ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, huyu ammi yake alikuwa anaamini, anasadikisha yale yote ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani anaamini dini ya Uislamu ni dini sahihi, huyu Muhammad ni mtume wa Allah, anayepaswa kuabudiwa ni Allah peke yake, kuabudu masanamu ni haramu, haifai, kuabudu hii ni mambo ya ukafiri, ni mambo tu ambayo yamezushwa na watu, ni ibada tu za kimila. Yote alikuwa akiamini haya, ila isipokuwa huyu ammi yake, annahu lam yantiqu bishahadati, hakuweza kutamka shahada katika maisha yake, ila akhiri lahdhatin min hayatihi, mpaka mwisho wa uhai wake, mpaka dakika za mwisho za maisha yake, yani anakufa hajatamka shahada. Khaufan min ta'yir Quraish, akiwa anaogopa kulaumiwa na wale Makuraishi. Maana yake ammihi Abu Talib, pamoja na kuwa ni rafiki, pamoja na kuwa ni karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakufa Uislamu, na nitakuja kuwaelezea hukumu yake ni nini katika Uislamu, wanawachuoni wamesemaje katika Uislamu, ana nafasi gani katika Uislamu, pamoja na kumkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakufa katika hali ya Uislamu. Maana yake huyu ni mtu ambaye haingii peponi, na kuna hadithi nitakuja niwasomee. Sasa katika hili kuna hadithi ambazo zinasema wakati anafariki, when he was about to die, wakati akiwa anafariki Abu Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtamkisha shahada, anamwambia ewe ammi yangu, qul la ilaha illa Allah Sema la ilaha illa Allah, kwa sababu hili ni neno ambalo nitakutetea nalo ama litakutetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ammi yangu, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Lakini wakati anafariki, viongozi wa Kikuraishi walikuwepo pale, wazee wa kazi walikuwepo pale, ambao hawa ndio waliokuwa wamemzuia, si ndio, kuwa Muislamu, kukubali dini ya mwanaye. Lakini pia wakati anakata roho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapambana kuweza kumtamkisha shahada, baba yangu, ammi yangu, sema la ilaha illa Allah, kwa sababu hili ndio neno litakalokutetea kwa Allah tabaraka wa taala. Kul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Sasa viongozi wa Kikuraishi walikuwepo wana pembeni pale, wanamshawishi, we, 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 usikubali kupotea, baki kwenye dini ya babu zako, hiyo ndiyo ambalo litakufanya uokoke, usikubali kusema haya maneno. Kwa hiyo walikuwa wanapambana naye, wanapambana naye, wanapambana naye, wanapambana naye mpaka yule Abu Talib subhanallah alishindwa kutamka lile la ilaha illallah, kulitamka lile neno. Ndiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaja kumwambia mtume wake, wafihi unzila, namba 4 hapa, wafihi unzila, ndiyo ikateremka aya sasa kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam kumkhabarisha, kumwambia innaka la tahdi man ahbabta, we Muhammad, we pamoja na mapambano yote hayo unaopambana kumtetea baba yako atamke shahada, innaka la tahdi man ahbabta, wewe humuongozi yule ambaye unayempenda eti kwa sababu ni baba yako basi ukamuongoza, haipo hivyo. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humuongoa amtakaye. Subhanallah, nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya? Fasaala Allahu an yukhaffifa anhu maa baqiyati aqaribihi sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam okay, no. Kwa hiyo anasema fanasalullaha, kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yukhaffifa anhu, ampunguzie adhabu, maa baqiyati aqaribihi, pamoja na jamaa wengine wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hebu turudi, ambalo inawezekana hili likawa ni swali la watu wengi wanalojiuliza kwamba sasa kama Mtume sallallahu alaihi kama huyu nani ammihi Abu Talib, yani baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, kama amefariki, kwanza cha kwanza, kwa sababu alikuwa ni rafiki wa karibu, si ndio na kadhalika alikuwa ni mtu ambaye kimsingi amemtetea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, akifa ama kwa kuwa amefariki, katika kutaja jina lake tunalitaja vipi? Kimsingi jina lake tulitaji kwa kundi kama ya radhiyallahu anhu kama masahaba wengine, isipokuwa tutaacha tu, ndio Lakini mtu atajiuliza, je, kwa kuwa amefariki akiwa hajatamka shahada, ila hali alikuwa amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika, amemtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ni mtu wa motoni ama wa peponi? Jibu rahisi, huyu kimsingi ataingia motoni, lakini kuna favor fulani ambayo atakayoipata, na favor yenyewe naomba mnisikilize. Abu Talibi kwa kuwa amefariki ama amekufa, si ndio? Aliyakuwa hajatamka shahada, sawa sawa, Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema atapata adhabu nyepesi zaidi motoni kwa sababu ya kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sikiliza hiyo adhabu rahisi yenyewe ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: Anin Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema inna ahwana ahli an-nari adhaban yawm al-qiyama la rajulun min tudhi'a fi ahmasi qadamaihi jamratani yaghli minhuma dimaghuhu. Subhana Allahu akbar. Mwenye adhabu nyepesi zaidi motoni, Mwenye adhabu nyepesi zaidi motoni ni yule ambaye atakayevalishwa viatu viwili vya moto kwenye miguu, subhanallah, ambapo hivyo viatu yaghli minhuma dimaghuhu, ambapo hivyo viatu vitakuwa kutokana na ule ukali wake na joto lake vitafikia hatua vinaufanya ubongo uchemke. Yani hii baadhi ya mufassirin ama baadhi ya ulama anasema, ama katika riwaya nyingine zinamtaja kwamba huyu atakayepata aina ya hii ya adhabu ni nani? Abu Talib, kwa sababu ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, mtu ambaye ameshindwa tu kutamka neno ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, amekufa bila ya kutamka hili neno, anakwenda kupata adhabu ya aina kama hii, kwamba atavalishwa viatu viwili vya moto ambavyo vitakavyoufanya ubongo wake uchemke. Hii ndo adhabu ndogo. Naambie yule ambaye amekufa katika ukafiri moja kwa moja, amekufa ilhali sio Muislamu moja kwa moja, amekufa ilhali ni dhalim moja kwa moja, amekufa katika hali ambayo ni ya tofauti na hii. Subhanallah. Pamoja huyu na ukaribu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini adhabu ndiyo ina kama hii. Niambie kwa mtu ambaye inakuwa ni tofauti na hapo. Subhanallah. Kwa hiyo kimsingi tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na adhabu ya moto. Na moja katika dua ambazo mwanadamu anapaswa kuziomba mno tena sana katika maisha yake ni neno hili, Allahumma ajirni minan nar, ewe Allah nikinge na adhabu. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, ewe Allah subhanahu wa ta'ala nikinge mimi na adhabu ya moto. Kwa sababu adhabu ya moto ya mwisho, yani adhabu ya mtu ambayo adhabu ndogo zaidi, si ndio, ya watu wa motoni ndogo, yani ameoniwa huruma, ni adhabu ya mtu kuveshwa viatu vya moto ambayo mpaka ubongo wake utakuwa unachemka. Sasa subhanallah, niambie mtu ambaye amekufa ni mnafiki, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wataingia sehemu ya mwisho kabisa motoni. Niambie kama adhabu ndogo ni kuvishwa viatu ubongo ukachemka, niambie kwa mtu ambaye anakaa ndio moto unamuunguza kabisa. Ya Allah, ajirna minan nar, amin. Haya, namba sehemu nyingine tunasema tunakwenda kujifunza idhau Quraishi lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Sasa tunakwenda kujifunza, tunakwenda kutazama kuudhi kwa Makuraish kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wametake advantage, shida tena zinaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam majonzi bado wanayo, na Makuraishi pia bado wanaendelea kumsumbua. Baada wafati zauji rasuli sallallahu alaihi wasallam wa ammihi akhadhat Quraish tuudhi rasul sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa kwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ammihi, na ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhadhat Quraishun, Makuraishi wakaanza tuudhi rasul, kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wakateka advantage kumwanza kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakanu yanshuruna alayhi turab, walikuwa wakimwagia vumbi. Wayadhauna awsakha alhayawana, Allahu almusta'an, na walikuwa wakiweka uchafu wa wanyama, yani ausakha, ndiye ausakha alhayawani, yani pengine ni yale kinyesi cha mnyama, labda ngozi zilizooza, mikojo, nini, vitu vyote inaitwa ausakha alhayawani. Alaihi fi salati, subhanallah, wakiwa wanaweka yeye katika sala yake, wanamvizia Mtume anasali, wanakwenda kuweka, wanamvizia, wanaenda kuweka nyumba yake, anaenda kuweka kwenye nyumba yake. Yaani maudhi yalikuwa ni maudhi, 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 maudhi. Wataallaqu bihi marratan waqalu lahu, subhanallah. Na wakati mwingine walikuwa wakimvamia na wanamwambia, anta alladhi turidu an taj'ala al-alihata ilaha wahida, hivi wewe dogo wewe, yani naweza nikachukulia kwa mfumo huo, wewe kijana, hivi wewe ndiye ambaye unaitaka kuifanya miungu kuwa ni mmoja tu? Yaani miungu sisi ambayo tunayoijua karibu 100,000, wewe unataka kumfanya Mungu awe mmoja tu? Mambo gani haya dogo? Mambo gani haya? Si ndio eh? Anta alladhi turidu an taj'ala al-alihata ilaha wahida. Kijana, hivi wewe ndo ambaye unatamani na unafosi unataka kuifanya miungu yote kuwa ni mmoja? Haya, nini kiliendelea? Fataqaddama Abu Bakarin, sawa sawa eh? Basi Abu Bakar akasogea baada ya kusikia zile conversation zinaendelea, wakimhoji maswali pale na kadhalika. Nini kinaendelea? Fataqaddama Abu Bakarin, Abu Bakari akasogea, wa khallasahu minhum, na akamuokoa kutoka kwao wale watu, sababu walimuendea kishari. Kumbuka mtu akikujia hivi, wewe unataka nini hasa katika maisha yako? Hebu niambie, mtu huyu amekuja kwa kheri, kwa shari? Hivi wewe kila siku umekuwa ni mtu wa kufanya hivi, wewe unataka nini sana katika haya maisha? Hebu niambie wewe unatutafuta nini katika hii jamii? Unatutafuta nini wewe? Ndio eh? Kwa hiyo baada ya kuona hile, fataqaddama Abu Bakar, Abubakar akasogea pale, wa khallasahu minhum, na akamuokoa kutoka kwao. Waqala lahum, akawaambia Abubakar akawaambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Hii ni aya ya Qur'an. Je, mnataka kumuua mtu ambaye anasema Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu ni mmoja Allah tabaraka wa ta'ala? Mnataka kumuua? Mnataka kumpiga mtu wa aina kama hii? Tumieni akili bana, Makuraishi bana, ndio eh? Kwa hiyo Abubakar akawa amemstiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mazungumzo kimsingi yaliendelea mengi. Tusome hapa al-khulasa. Mukhtasar nasema istadda idha'u Quraish linnabii, maudhi ya ndio Makuraish, kuudhi kwa Makuraishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishtadda, yani kulizidi, kulipamba moto, baada wafati zaujihi wa ammihi, baada ya kufa kwa mke wake pamoja na ami yake, hata hamu biqatlihi, mpaka wakataka kumuua. Allahu akbar. Twende tukajifunze sehemu inaitwa alhijratu ila Taifi, kuhamia Taif. Sawa eh? Kuhamia Taif. Naeleweka vizuri eh? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anahamia Taif. Tukajifunze hapa kidogo. Lamma raa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam istihanata, not istihanata, istihanata hili hapa. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ama Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoona yani nini, istihanata Quraishin, kule kudharauliwa na Makuraish, hajara fi sanati al-ashir, ndiyo katika mwaka wa 10 alihama ila Taif, kwenda Taif maa Zaidi bin Harith, akiwa na Zaidi bin Harith. Taif, kwa wale ambao hawaijui Taif ni tunasema kwamba Ilikuwa ni sehemu ya karibu na Makka, yani ni sehemu kati ya, ni sio mbali sana kutoka Makka, yani ni pembezoni kidogo mwa Makka, ambapo kutoka Makka mpaka Taif, yani kutoka katika mji wa Makka. Unajua watu tukisema Makka wanajua ni nchi. Hapana, Makka ni mji. Kama Kenya tunaweza tukasema kwamba Mombasa kuna Nairobi, si ndio eh? Kwa hiyo manake mtu akisema Mombasa haimaanishi kwamba ndio ameiwakilisha Kenya yote, no. Kwa hiyo Kenya ina province, ina mitaa, ina miji mikuu, ina kata, ina vijiji, si ndio eh? Lakini kadhalika Saudi Arabia ndiyo nchi, alafu Makka ni sehemu ya mji katika nchi. Kwa hivyo Makka ni umbali wa takriban, kwa sasa tunaweza tukasema si mbali sana kutoka Makka kwenda Taif, ni kama kilomita 90 ama 70, ambapo kama tunafanya approximation ya driving, yani kama ni mwendo wa kuendesha, inawezekana pengine ni mwendo wa lisali moja na nusu, yani kwa kuendesha, ndio. Kwa hiyo ni umbali wa kilomita kama 70 mpaka 90, ambapo inaweza kama ni driver anaweza ikamchukua pengine masaa mawili na kadhalika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuona maudhi ya Makuraish yamezidi akawa amehamia pembezoni kidogo. Taif ni sehemu ya milimani kidogo, Maka kule ni pembezoni kidogo. Watawajjaha ila Thaqifin, na akaelekea kwa kabila la Thaqif. Yani Thaqif ni kabila ambalo maarufu katika Maka, katika ule mji wa Taif. Taif ni sehemu ambayo mashuhuri sana, hata sasa hivi nafikiri kwa wale ambao wanapenda sana kutembelea historic areas ama kusoma pia, Taif mpaka sasa hivi inajulikana sana kwa mashamba, masuala ya matunda, maua ya waridi. Kuna maua fulani yanaitwa Taif Rose. Wale ambao mmefika Makka ama mmefika Saudi Arabia, mnatakiwa mtembelee hizi sehemu ama mujue pia vitu vinavyoendelea, si ndio eh? Kuna sehemu kabisa, yani kuna maua fulani yanaitwa Taif Rose. Kwa hiyo kimsingi Taif from that time ilikuwa ni respected area, si ndio eh? Ni sehemu yenye kuheshimika, ni sehemu ya heshima, ni sehemu ambayo nzuri, na makabila yanayoishi hapo ni makabila mazito mazito, matajiri. Kwa hiyo watawajjaha ila Thaqif, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa ameelekea kwenye kabila la Thaqif, akatoka kwa Makuraish akaenda kwenye hili kabila. Watalaba minhum nusratihi ala qaumihi, na lengo la kwenda kule ni kwa ajili ya kwenda kuomba msaada dhidi ya watu wake. Yani kumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Mkuraish, kwa hivyo akatoka Makka kwenda sehemu ya pembezoni kwa ajili ya kwenda kuomba msaada. Jamani, watu wa Makka, Makuraishi wa Makka wanatupiga sana, nyinyi ni kabila lingine, tunaomba mtuhifadhi jamani, mimi ni mtume wa Allah. Sasa nini kilitokea? Faraddu alayhi raddan kabihan, subhanallah, wakamjibu majibu mabaya mno, majibu machafu, majibu ya hovyo. Wa amaru sufahauhum wa abidahum yasubunahu. Yule Mtume sallallahu alayhi wasallam alipitia wakati mgumu sana, subhanallah. Ndio maana tunapolitaja jina lake tulitaje kwa heshima. Ndio maana tunapomtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani usiposema sallallahu alayhi wasallam, umelisikia jina la Mtume hata kwenye TV hujasema sallallahu alayhi wasallam, wewe umepata hasara kubwa sana. Umetaja jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam na hujasema chochote, basi wewe ni mtu ambaye una ubakhili wa hali ya juu sana. Ifike hatua hata mtu akiwa anataja linatajwa jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye redio sallallahu alayhi wasallam, kwenye TV sallallahu alayhi wasallam, umesoma kwenye kitabu sallallahu alayhi wasallam. Ni mtu mkubwa sana, muhimu sana katika foundation ya Uislamu, muhimu sana. Angalia hapa, ametoka Makka kwa ajili ya kuwakimbia watu wale Makuraishi wakiwa wanamtesa, amenusurika kufa kule na kadhalika, wanamuudhi, wanampiga, wanafanya nini. Angalia, amekwenda kwa watu wa Taif, watu wa Thaqif, Angalia wanachomfanyia, faraddu alaihi raddan qabihan, walimjibu vibaya sana. Wa amaru sufahaahum wa abidahum yasubunahum. Angalia, wakawaamuru wajinga wao pamoja na wale watumwa, si ndio? Wa abidahum, yani abid ni wale watumwa ambao walikuwa vijakazi, na wale watumwa yasubunahu, wamtukane matusi. Yani mtu ameenda kuomba nusra. Yani leo unaweza just imagine wewe ni mtu ambaye umetoka sehemu, labda let's say umetoka kutoka Tanzania unakwenda sehemu, ama umetoka Kenya ama umetoka Burundi unakwenda sehemu kwa ajili ya kwenda kutafuta amani. Ukiwaeleza pengine wale wakazi wa ile eneo, bwana, mimi kule sina uwezo wa kuabudu, naombeni nyinyi mnistiri ndugu zangu, yani kule ni pagumu sana, maisha magumu. Alafu wale watu wakujibu, lioni, yani omba omba, afu watu watumwe wakutukane wakufanya nini. Just imagine how bad the situation it is. Waramuhu bilhijara, alafu wakaamrishwa watoto na nini wampige mawe. Subhanallah, hatta sala dama min iraqibi rijlaihi. Subhana ya salam, Allahu akbar. Mpaka ikafikia hatua ya damu inatoka katika vifundo vya miguu yake. Wamempiga piga mawe, piga mawe, ikawa inatoka damu inafika, si ndio? Sala dam min iraqibi rijlaihi, inatoka inafika katika vifundo vya miguu yake. Subhanallah, ni maumivu kiasi gani! Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma salli ala habibina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi wa sallam. Allahu akbar. Yani amekwenda kwa watu wa Taif, Thaqif, kabila hili, aende akapate nusra, aende akapate hifadhi. Waliposikia kwamba huyu ni yule ambaye aliyetoka Makka, mtume anayejiita mtume na nini, wakaanza kumtukana, wakaanza kumwambia maneno machafu. Na haikufikia hapo tu, wakaanza kumrushia mawe, huyo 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 mwandazimu huyo chizi. Kwa sababu kama tukiambiwa maneno machafu na kumtukana, manake hapa tunasikia matusi. Tafsiri ya kawaida ni matusi, mwandazimu huyo huyo, changanyikiwa, manake wanamrushia mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Wakana Zaid bin Harith yamna'u anhu al-ahjar, na Zaid bin Harith alikuwa akimzuia mawe ambayo yanayorushwa Zaidi, anakwenda anamkinga, anakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale mawe yaweze kumpata yeye, hatta usiba bijarahati fi ra'sihi, mpaka akapatwa na majeraha katika kichwa chake. Yani mawe yanarushwa, si ndio? Naogopa vita ambayo ni ya mawe, kwa sababu mtu anaokota jiwe, anaokota kitu ambacho kimechongoka anakurushia, ni hatari sana. Nafikiri nyinyi wa Kenya muliona maandamano, lakini pia hata Tanzania maandamano ya tarehe 29 yaliyotokea Oktoba mwaka jana, ambayo yalisababisha vifo vya watu wengi sana. Bila shaka mmeona ama vimeonekana, watu wanarusha mawe, watu walijeruhiwa, si ndio Na kadhalika. Kwa hivyo situation hii ilikuwa it's more than that time. Kwa hivyo Zaid bin Harith radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah kana yamna'u anhu al-ahjar, alikuwa akimkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam asipatwe na yale mawe, hatta usiba bijarahati fi ra'si, mpaka akawa amepatwa na majeraha katika kichwa chake. Ya Rab, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sasa hapa kwenye suala la hawa wakazi wa Taif kumrushia mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafikia hatua alikuwa ni mwenye kuhuzunika mno, mwenye huzuni, mpaka Jibril akawa amemshukia akamwambia, ewe Muhammad, Allah amenipa fursa, nimekuja kwako Muhammad, si ndio Nimekuja kwako Muhammad, ya kwamba in shi'ta an atbiqa alaihim al-akhshbaini, yani Kama utahitaji Muhammad, mimi ninaweza nikawaangamiza hawa watu wa milima, nikawaangamiza kati ya milima hii miwili, nikawafukia ikawa ni sifuri kabisa kwa haya maumivu waliokupatia. Ukihitaji Muhammad, mimi nitawaangamiza sasa hivi. Subhanallah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini baada ya kupewa fursa hii na Jibril alayhi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Jibril, no, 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 don't do this. Kwa nini usifanye hivyo? Kwa sababu inawezekana katika hivi vizazi, katika hawa watoto ama hawa watu vizazi vyao vikaja kuwa ni vizazi vyema. Kwa hiyo inawezekana wakaja kuzaa hawa watoto, wakaja kuzaa watoto wema ambao wakaja kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo no, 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 don't stop it, don't do this, usiwaangamize. Allahu akbar. Ndio ikafikia hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika dua yake maarufu alifikia kusema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah, waongoze watu hawa, waongoze hawa watu kwa sababu wao hawajui. Yani angalia Mtume sallam amepigwa mpaka anatoka damu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka damu, anavuja damu, lakini bado hakuacha kuwaombea dua. Jibril amemjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Jibril, I mean, ewe Muhammad, mimi nataka niwaangamize hawa watu kwa madhila mabaya, uchafu waliokufanyia, nataka niwaangamize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, hapana, hapana, kwa sababu inawezekana min adlabihim man ya'budu Allah wahdahu, inawezekana katika vizazi vyao wapo ambao watakaokuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiwaangamiza hao umeangamiza generation yote, usiwaangamize, waache. Allahu almusta'an. Subhanallah. An-Nabiyul Karim, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye upole, mwenye huruma, mwenye mapenzi ya kweli. Sasa hebu niambie wewe, leo mtu kakufanyia ubaya, alafu serikali ikwambie, ukitaka huyo mtu sisi tunaweza tukamfunga, unasemaje? Kutokana na kukupiga, amemuumiza mtoto wako, imefikia hatua mpaka amemvunja mguu na nini na kadhalika, ukitaka sisi tunaweza tukamfunga miaka 30 jela, unasemaje? Hebu niambie jibu lako la haraka haraka. Yaani huyu sio kumfunga peke yake, nataka mumuue. Allahu akbar. That's why Allah subhanahu wa ta'ala tells us in the Quran al-Karim, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuwa ni kiigizo chema, the best mirror, ni kioo kizuri cha kutazama na kuiga tabia zetu. Assalam. Subhanallah. Ni nani baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Famadha ba'da min? Unataka kumfuata nani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unataka kuwa bora, unataka watoto wako wawe ni wenye huruma, unataka we mwenyewe uwe ni mtu bora mwenye mapenzi ya dhati, mwenye huruma ya kweli. Mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam. And sometimes revenge haifai, kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo inakuwa bora zaidi. No matter ni kwa kiasi gani watu wamekuumiza, no matter ni kwa kiasi gani umepitia maumivu katika maisha yako, sometimes stop taking revenge and what you must do, pray to Allah subhanahu wa ta'ala. Why? Because Allah subhanahu wa ta'ala sometimes respond the prayers katika hali ambayo unexpected way. Mtu akikufanyia ubaya, usipende sana kulipiza ubaya, usipende sana kutumia ubaya wema, I mean ubaya ku naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi kuwa ni watu wenye kumfata, mimman yattabi'a rasulahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. And that's why when we learning about the seerah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, we need to get a message how he conduct to each other. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi vipi na watu? Tunaposoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe it's a little bit a way ya sisi kutuweka katika hali ambayo nzuri ya maisha yetu, iwe ni njia ya kutubadilisha sisi katika maisha yetu, iwe ni sababu ya sisi kuona kwamba maisha tunayoishi si maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. But the way I told you from the last lesson, niliwaambia katika darasa iliyopita nyuma ya kwamba tunapokuwa tunajifunza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jitahidi usisome kwa kuwa ni vitu ambavyo as the past events, ni kama vitu ambavyo tayari vimepita. No. When you learning about the sira, about the history of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, learn it as to fix your attitudes, to fix your way of life. Soma ili uweze kuwa vizuri katika mwenendo wa maisha yako. How you raise your kids. Ni jinsi gani ambavyo watoto wako wana copy attitudes from your side. Ni jinsi gani ambavyo watu wanaokuzunguka wanaishi na wewe. Unajua, mfano katika hii kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maudhi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatiwa kutokana na msimamo wake wa dini. Hii inaweza nikarifaa maisha yetu ya uswahilini. Nikisema maisha ya uswahilini mnaelewa. Katika maisha ya uswahilini kuna nyumba za kupanga. Katika nyumba za kupanga inawezekana wewe ukawa ni mtu wa dini na ndani unasikiza Qur'ani na nini, ama ni mtu ambaye unataallaq na mambo ya dini vizuri. Halafu kuna jirani ama nyumba ya pili ama mlango wa pili, inawezekana ni Muislamu ama si Muislamu. Asubuhi saa 12 kabla hujaenda kuswali, ama pengine saa 11 hujaamka, hujaanza hata kufanya kazi zozote, anafungua sabufa, taarabu ipo juu, volume 50 au 100, mdundo unapiga ile mbaya. Katika situation kama hii ikusaidie wewe kuwa na subra ya kweli. Katika moment kama hii kuna mtu anakuwekea taarabu ambayo inakuwa na maneno ya mafumbo. Naeleweka vizuri eh? Ehe, ambayo kama we hujakuwa na subra unaweza ukapigana naye ukahisi pengine amekuwekea wewe ama kadhalika ama na kadhalika. Kwa hivyo katika moment kama hii ni lazima Muislamu wa kweli awe na subra ya dhati mno. Usiwe ni mtu ambaye wa kupaparika, usiwe ni mtu ambaye mwenye mihemko, usiwe ni mtu. Kuna majirani wa hovyo, kuna majirani wa wagomvi, kuna majirani ambao wana midomo michafu. Asubuhi tu mtu anafungulia redio, anafungulia music, anafungulia pengine taarabu ama anafungulia ngoma yoyote, si ndio eh? Lengo kwa ajili ya kukupatia maudhi, tena kwa sauti kubwa haswa. Kwa hivyo katika momentum kama hizi mtu imsaidie kuona kwamba ni kwa namna gani anaweza aka handle such a situation. Tamam. Tuendelee hapa, sehemu inaitwa Israuhu sallallahu alayhi wasallam. Tujifunze safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Isra pamoja na Mi'raj. Israuhu sallallahu alayhi wasallam wa mi'rajuhu, safari ya Isra na Mi'raj ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi sanati alhadiyata asharata. Oh, hapa sijamalizia, nafikiri kuna kitu sijamalizia huko juu. Kwa anasema wakana Zaid bin Harith falamma namba 5, falamma lam yanalu minhum khairan rajaa ila Makka baada an makatha bainahum shahran. Sasa baada ya kukosa msaada kutoka kwa wale watu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa amerejea Makka baada ya kukaa kwa takriban mwezi mmoja sehemu yenye mateso na maumivu makubwa sana. Israuhu wa mi'rajuhu, safari ya Isra na Miraj. Anasema fi sanati alhadiyata ashara, katika mwaka wa 11, akramahu Allahu bil Isra'i wal Miraj, Allah subhanahu wa ta'ala alimkirimu kwa Isra na Miraj. Aliyewasha maiki tafadhali naomba uzime maiki yako.
Allah subhanahu wa ta'ala alimkirimu kwa safari ya Isra na Miraj. Nini Isra na nini Miraj? Fal Isra'u huwa, Isra maana yake ni tawajjahu amin tawajjah an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tawajjaha huwa tawajjaha an-nabii sallallahu alayhi wasallam laylan, ni safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya usiku, min al-masjid al-harami, kutoka katika Masjid al-Harami kwenda ila al-Masjid al-Aqsa, kwenda katika msikiti wa Aqsa. Sawa eh? Kwa hiyo tukisema Isra, sawa sawa eh? Tukisema Isra tunasema ni ile safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka masjidi, I mean ile safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya usiku kutoka Masjidi al-Haram, sawa sawa eh? Maana yake msikiti wa Makka. Masjidi al-Haram ni msikiti wa Makka. Kutoka Makka kwenda Masjid al-Aqsa, Jerusalem, ama tunaita Palestine, ama tunaita Jerusalem basically, si ndio eh? Kwa hiyo ni ile safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam at midnight ya usiku kutoka Makka kuelekea Masjid al-Aqsa. Wal mi'raj huwa, na miraj yenyewe ni suuduhu sallallahu alayhi wasallam ila al-alami al-ulwi, ni kupandishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda ulimwengu wa juu, al-alami al-ulwi, ulimwengu wa juu. Wa fihi furidhat as-salawatu al-khams, na humo ndio zikafaradhishwa zile swala tano tunazoziita leo sala tano, sala tano, basi ndo hapo zilipoanza safari yake. Wa fi sabihati lailatul Isra, na asubuhi ya usiku wa Isra, yani ule usiku wa Isra ile, si ndio eh? Allamahu Jibrilu salatu wa awqataha, Jibril alayhi salam alimfundisha swala pamoja na nyakati zake. Sasa safari hii ya Isra na Miraji ni miongoni mwa, kimsingi ni miujiza ya kuendelea kuwaonyesha kwamba huyu ni mtume wa Allah, yani kuwaonyesha Makuraish kwamba huyu ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Inaeleweka vizuri. Na safari hii ilitokea katika kipindi kigumu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukumbuke, amefiwa muda miaka sio mingi sana na mke wake pamoja na Abu Talib, lakini kadhalika mateso ya watu wa Taif. Allah subhanahu wa ta'ala akamkirimu safari hii ya ajabu. Kwa ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa kutoka Masjidil Haram kwenda Masjidi al-Aqsa. Na stori ya safari hii kimsingi, Jibril alayhi salam alimjia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na mnyama maalum aitwaye Buraq. Sio Buraka ambayo nyinyi mnamuweka kwenye manyumba nyumba yenu humo, alafu ndo mmempamba pamba kwa sura ya fitna fitna. Buraka anaonekana sura ya Kiarabu. Wewe unamjua Buraka alivyo eh? Yaani mambo yenu bwana. Hebu chaneni hizo karatasi. Kuna watu mpaka sasa hivi kwenye majumba yao wamebandika bandika picha ya Buraka. Hapa jua Waislamu sisi kama hatujasoma yani tutakuwa ni wajinga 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 wa hali ya juu. Yaani mtu anaenda kununua hili karatasi ambalo ina picha ya kibinti cha Kiarabu sijui kale, alafu nyuma anamkia, yaani anaonekana kama farasi sijui ni vipi. Hebu naomba muchane hayo mapicha, najua kwenye nyumba yenu zipo sana, zimekaa ukumbini hapo sebuleni. Kuna mwingine picha hiyo toka akiwa mdogo anaiona mpaka sasa hivi ipo, na kuna mwingine tupo naye darasani hapa kila siku anasoma, lakini hayo mapicha yeye anaamini ndio mnyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acheni mambo yenu bwana, acheni hizo mambo bwana. Huyu ni mnyama ambaye special Jibril alayhi salam na Mtume sallallahu alaihi wasallam pekee ndo anamjua. Sasa wewe ukituwekea picha lako hapo afu unatuambia huyu ndo Buraka wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yako. Na huyu mnyama kimsingi ni Sifa yake wanawachuoni wanasema ni mkubwa kuliko punda na ni mdogo kuliko farasi, yani yupo middle, na mwendo wake ulikuwa ni wa haraka mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri na huyu mnyama kutoka Masjidil Haram mpaka Baitul Aqsa, I mean Baitul Maqdis. Alafu alipofika kwenye kitabu haijaelezea, lakini awaelezea mimi. Alipotoka Makka mpaka Baitul Maqdis hakuelekea alalam alulwi, yani akaelekea mawinguni moja kwa moja. Aliwaswalisha manabii, na hapa ndo maana tunaita Imamul Anbiyai wal Mursalin, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa cheo cha imamu wa mitume na manabii wote, imamu wao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alipofika mji wa Maqdis, Jerusalem, aliwasalisha, si ndio? Aliwasalisha manabii, si ndio? Manabii wengi sana, yani aliwakuta manabii wengi mno. Kwa hiyo akawasalisha kama imam, yani alikuwa imam, na hii ilikuwa ni ishara ya kwamba yeye ni kiongozi wa manabii, ni mtume wa mwisho eh? Kwa hiyo hiyo ndio Isra. Kwa hiyo Isra alitoka Makka kaelekea Baitul Maqdis, Jerusalem, ambapo kwa sasa ndo kuna mzozo Palestine, Israel na kadhalika eh? Na ile ndio ilikuwa kibla cha kwanza cha Waislamu. Naeleweka vizuri eh? Yaani Waislamu awali walikuwa wakielekea kile, ndio kilikuwa kibla cha kwanza. Kwa hiyo moja katika sehemu ambazo takatifu, ile ni sehemu ya tatu, na ndiyo maana mzozo wa Palestine mpaka kesho hauishi kwa sababu ya ile sehemu. Waisrael wanataka kuichukua ile sehemu kwa sababu wanajua ni potential, lakini Palestine wanasema ile sehemu ni ya kwetu. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis kwenda kuwaswalisha manabii ule usiku, ile ilikuwa inaitwa ni Isra, yani Sara amefanya safari ya usiku kutoka pale kwenda mpaka Baitul Maqdis, akaenda akawaswalisha. Alafu Miraji sasa ni ile safari ya kutoka Baitul Maqdis kupandishwa mbinguni kwenda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huko ndo akaenda kukutana na mambo mengi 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 mengi, akakutana na manabii, akakutana na watu wa motoni, akakutana na watu wa peponi, akaona mambo yote, mambo mazuri. Sasa baada ya hapo akapandishwa mbinguni pamoja na Jibril alayhi salam. Katika mbingu mbalimbali alikutana na manabii tofauti tofauti kama vile Adam, Nabii Yahya, Nabii Isa, Nabii Yusuf, Nabii Harun, Nabii Musa alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam. Jina eleweka vizuri. Baada ya hapo akawa amefikishwa sehemu inayoitwa Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ni mahali ambapo ni pajuu sana, yani hata Jibril hakuendelea mbele, yani alimwacha yeye mbingu fulani, hapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea sehemu nyingine, akaendelea huko sasa Sidratul Muntaha. Kwa hiyo alipofika kwa Sidratul Muntaha ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamkabidhi swala 50 kwa siku kwa umma huu. Yani sisi ilibidi tuwe tunaswali swala 50 kwa siku. Sasa sijui ingekuwa alfajiri saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, au pengine hata usiku ungekuwa ni mrefu, ama pengine mchana ungekuwa mrefu. Lakini nini, Mtume sallallahu amin na Nabii Musa alayhi salam akawa amemwambia kwamba umma wako hawataziweza. Naeleweka vizuri eh? Ndio maana Nabii Musa alayhi salam tunamuita abal anbiyai, huyu ni baba kwa sababu alitutetea sisi. Do, sala 50, Allahu akbar. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salam akamwambia umma wako hawataziweza hizi swala, nenda kwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupunguzie. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, Allah anapunguza taratibu taratibu, akifika kwa Nabii Musa anaambia umma wako bado hizi, mpaka ikafikia swala ngapi? Mpaka ikafikia swala 5. Allah akasema kwamba hii ni swala 5 kwa vitendo, lakini thawabu zake ni kama 50. Kwa hiyo akaenda akampunguzia mpaka ikafika 5. Kwa hiyo akamwambia Muhammad, chukua hizi swala 5. Hizi ni swala 5 kwa vitendo, lakini thawabu zake ni 50. Kwa hiyo mtu atakayeswali kwa siku swala 5, ujira wake anapata thawabu 50. Ndio eh? Yaani thawabu zake ni kama ameswali swala 50, sio thawabu 50. Yaani ujira wake ni kama ameswali swala 50. Yaani wewe mtu atakayeswali swala 5 anahesabika kama ameswali. Wewe jiulize, alfajiri ushaswali mama? Alfajiri ushaswali baba? Alfajiri ushaswali dada? Alfajiri umeswali kaka? Ndio eh? Kwa mtu atakayefanikisha kuswali swala 5 kana kwamba ameswali swala 50 kwa siku. Kwa ule uzito ambao Nabii Musa alayhi salamu alikuwa akiuhofia katika huu umma, sasa ujira wake ndio tunakwenda kuupata. Mtu ameswali swala zote, ameswali alfajiri, aldhuhuri, asr, maghrib, isha, akaswali swala zote vizuri, basi huyu anaandikiwa kana kwamba ameswali swala 50. Manake ujira wake ni mkubwa zaidi. Sasa story inaendelea jamani, leo hatukimbie. Unajua bwana, nimegundua kitu kimoja. Ili uweze kufundisha vizuri somo la sira unahitajika uwe na story nyingi. Somo la sira sio kama fiki kwamba utatawadha, ukishamaliza kutawadha hakikisha udhu wako umetia vizuri vidole vyote. Hapana, huku tunapiga piga story kidogo. Sira ni story, si ndio eh? Hata wale ambao wamesoma shule ya msingi ukimwambia nini maana ya historia, anakwambia it's a learning about the past events. Kwa hiyo hapa we are learning about the past events of Islam. Sasa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufaradhishiwa hizi swala 5, ikafika asubuhi sasa, kwa sababu kumbuka ile ilikuwa ni within one night, yani ni usiku hule hule, yani mambo yote ya kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, Baitul Maqdis mpaka al-alam al-ulya, yani mpaka Sidratul Muntaha, narudi mpaka swala 5 zimefaradhishwa na nini, mpaka Jibril anamfundisha jinsi ya kuziswali zile swala, kila kitu imefanyika within a single night. Sasa ikafika asubuhi, nini kiliendelea? Maana ilipofika asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam si alisharudi Makka? Zama historia, story hii inapokwenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesharudi Makka. Maana kama amesharudi Makka, asubuhi yake sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwaeleza watu wa Makka kilichotokea kule na nini. Hivi kwa kawaida tafsiri yake hapo wewe inakujia nini kichwani? Kwamba watu ambao waliokuwa wakimkimbia na hawamtaki hata kumsikia, leo aje kuwaletea story kwamba mimi nimeenda nimeonana na Mungu. Mimi nimeenda nimezungumza na Mungu, nimekwenda nimepanda mimi mawinguni mpaka mbingu ya saba mimi nimefika. Hebu niambie akilini inakujaje? Sasa baada ya Quraish, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurejea Makka, akawa anawaeleza sasa Makuraish ya kwamba bwana, mimi nimefanya hivi, nimepitia hivi, nimeona hiki, nimeona hiki, nimeona watu hawa, nimekutana na nabii fulani, nimekutana na watu fulani, ambayo Nabii Adam ukitazama ni karne ngapi zimepita. Sasa Makuraish wakasema kwamba bwana Muhammad, ndio bwana
Watu Ustaz.
Haya, nimerudi. Makuraish wakasema ya kwamba kwanza wakacheka, by the way, wakacheka. Yaani inawezekana vipi Muhammad? Wakasema haiwezekani mtu asafiri kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis kwa usiku mmoja, kwa sababu wanajua kutoka Makka mpaka kwenda Baitul Maqdis si safari ya kitoto, si ndio eh? Ni safari ambayo inaweza ikakuchukua miezi na miezi kusafiri. Alafu we Muhammad unakuja kutuambia kwamba hii safari umeifanya within a single night. How is it possible? Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ikawa ni ngumu kwao kuweza kumwamini, wakacheka sana, ndiyo eh? Ehe. Sasa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, amina, makafiri wale Makuraishi baada ya kusikia ile story wakaenda kwa Mtume, amini, wakaenda kwa Abu Bakar radhiallahu, kwa sababu walijua Abu Bakar ni mtu wa karibu mno wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anajua kwamba huyu amemuozesha binti yake, lakini pia ni mtu wa karibu, anamtetea, anampambania. Ni ukitaka kumuudhi Abu Bakar mtaje vibaya An-Nabiyul Karim sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakawa wamekwenda kwa Abu Bakar, wakamuuliza, wakamuelezea, bwana, umemsikia ndugu yako, umemsikia rafiki yako anavyodai kwamba yeye ameenda hivi, ameenda hivi, ameenda sehemu zote hizi. Akasema Abu Bakar, na hapa ndo title ya As-Siddiq ilipoanza sasa. Akasema ikiwa aliyoyasema hayo ni Muhammad, basi mimi namwamini katika habari za mbinguni zinazomjia asubuhi na jioni. Sembuse jambo hili, mimi namwamini kila kitu. Ikiwa kweli amesema Muhammad, haya maneno mmeyasikia kwa Muhammad, mimi namwamini, sina shida naye kabisa, kwa sababu Muhammad hadanganyi. Na hapa ndiyo ile title ya As-Siddiq ilipopatikana. Najua Abubakar jina lake sio Abubakar. Yaani Abubakar Siddiq, hii neno Abubakar Siddiq sio jina lake rasmi, si ndio eh? Yaani si mara nyingi tunajua kwamba jina la Abubakar Siddiq ndio jina lake rasmi, lakini kimsingi sio. Hii jina lilitokana na kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara. Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea jambo analipokea moja kwa moja. Abu Bakar Siddiq anaitwa Abdullah bin Abi Quhafa, hili ndio jina lake rasmi, lakini jina la As-Siddiq ni kutokana na kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama mara kwa mara. Ndio maana akawa amepata hili jina la As-Siddiq. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo yalikuwa hivyo, na haya, wacha tuendelee hapa tuone, tutamatishe hapa. Tuone kama haya, da'wati alqabaili ila din. Hebu tujifunze kitu hiki hapa, isra'uhu, lakini nafikiri tuishie hapa, alafu kama kutakuwa na mtu mwenye maswali inshallah taala, nafikiri next week tutaendelea kwenye da'watul qabaili ila din, kualikwa kwa makabila. Topic hii hapa, da'watul qabaili ila din, kualikwa kwa makabila mbalimbali katika dini ya Uislamu. Kwa tutakuja kuona kabila mbalimbali wanaalikwa katika Uislamu, ndio eh? Naam. Kwa insha Allahu taala naomba tutamatishe hapa. Kama kuna mtu mwenye swali na anahitaji kujifunza, basi aniambie. Kama anahitaji kulijua aulize swali. Kama hakuna basi tuweze kutamatisha hapa. Mimi nawashukuru Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awalinde na awalipe kila lenye kheri, na shukran nini sana kwa nyakati zenu. Tutakutana tena katika darsa nyingine. Usiache kufuatilia darsa linalofuata. Tutakuja kujifunza zaidi dawa ya dini ya Uislamu sasa katika makabila mbalimbali. Uislamu utashika vipi khatamu, kuona kwamba mambo yanakuwaje na kadhalika. Lakini kadhalika tutakuja kujifunza bai'at al-uqbat al-ula, ahadi ya kwanza ya Aqba. Tutakuja kujifunza katika mwaka takriban wa 12. Tutakuja kujifunza kitu gani kinaendelea, lakini kadhalika bada al-Islamu al-Ansar, Tutakuja kujifunza kusilimu kwa Waislamu. Insha Allahu taala mambo mengi tutakuja kujifunza next week. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu khaira.
Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. TAHFEEDH MADRASAH ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu, waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi almajda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman, fatlubhu fi ash-shababi qabla al-haram, fahuwa zadul aqli wa nurul qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat, wa yujalli dhulmata idha sadat.